Ambacho mimi nakiona, manake kama umemsikia kwa makini mtu ambaye alikuwa anazungumza naye Juma, yes, yeye kwanza anakubali kwamba matatizo ya
Mzee Ruiza ndio.
Makosa yapo.
waamuzi yapo, lakini hapo hapo anajikanganya yeye mwenyewe kwa kusema kwamba shida ni kwamba watu wanakwenda na matokeo mkononi, mfukoni.
Ndio.
Of course ni hatuwezi kukimbia uhalisia kwamba wewe Rich kama ukiwa kocha unaipeleka timu yako uwanjani, tarajio lako la kwanza ni kushinda ile mechi.
Kabisa.
As much as tunasema kwamba mambo ya mpira na matokeo mengi, lakini hayuko hata mtu mmoja ambaye anazungumza na wachezaji wake kwamba jamani, mimi najua leo tunaweza kupoteza lakini tukaze tu, hapana.
Tukapoteza mchezo.
Umeelewa? Yaani watazungumza positively lile jambo la kusema kwamba mategemeo ya kwamba mambo yanaweza yakaenda kinyume, mtalizungumza kia mtu lipa nguvu sana, kwa sababu sio kitu ambacho unapanga kitokee.
Watakunyoa.
Na hakuna sehemu yoyote ambako mimi kama shabiki nakatazwa kuingia uwanjani na matokeo yangu, kwa sababu that's what being a fan is all about. Kuwa shabiki ni kufikiria positively kuhusu timu yako. Hamna shabiki ambaye yani wewe ukijua timu yako itapoteza, hata energy ya kwenda uwanjani hauwezi kuwa
Anafikiria negative.
Inaisha.
nayo. Kwa hiyo hiyo hapo sio hoja. Tukijaribu kufanya comparison, mimi kuna shida kubwa naiona kwa waamuzi wetu na naiona inazidi kuongezeka.
Ndio.
Of course kuna issue ya competence ya kawaida kwamba kuna shida katika kutafsiri sheria, kuna changamoto hiyo kwamba inawezekana labda waamuzi katika kile ambacho wanakijua kwenye kutafsiri sheria ni kimepungua au labda kimekwenda tofauti. Lakini kuna shida ya pili ambayo pia huwa naiona nikiangalia mechi zetu kwa waamuzi wa Tanzania.
Ndio.
Ni kama nahisi kwamba pia wanatakiwa wapewe msaada wa kisaikolojia, na simaanishi vibaya nikisema hivi kwamba nahisi kwamba kuna wakati wanakuwa overwhelmed na hisia.
Ndio. Hisia.
Yani mtu unakuwa overwhelmed na hisia kiasi kwamba unapata a sudden confusion hivi ambayo inaathiri ufanyaji wako wa maamuzi. Umeelewa? Na kwa mfano hii incident ambayo ameisema George hapa, unaona kabisa clearly kwamba pia na inaangukia kwenye competence, kwa sababu wewe kama mwamuzi ukishindwa kuendana na kasi ya mchezo, yani wewe tukio, manake mwamuzi anashauriwa kwamba mahali ambako mpira uwepo yani kama uko mbali sana basi ziwe yadi 10, yani hatua 10 mpira, yani hatua 10 ni sawa, mpira uko pale, mimi niko hapa. Sawa, which means kwamba pale tukio likitokea wewe utaona kila kitu.
Kwa unaona.
Yes. Na utakuwa katika position nzuri ya kufanya maamuzi kwa sababu ya kile ambacho umekiona. Kwa hiyo kuna wakati unakuta waamuzi ni kama huwa wana panic hivi. Labda sasa sijui kwamba unakuta hawajaandaliwa in terms of saikolojia kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kuwa ana maamuzi yake aliyapanga, lakini akishazongozongo na wachezaji pale ama akisikia kelele ya mashabiki, hiyo inakuwa inaathiri maamuzi ambayo anayafanya na matokeo yake anakuja anafanya maamuzi mabaya.
Ana utendaji wake.
Na hiki ni kitu ambacho VAR inaweza ikakitatua. Lakini sasa tukija kwenye competence, kwenye eneo la competence, kwa mfano kuna waamuzi wameangalia incidence ya ile foul ya Max ya Chama kwenye mechi ya dabi, na kwa tafsiri yao watakwambia kwamba ile ni foul ambayo ilitakiwa iende upande wa pili, kwa sababu maamuzi ya foul ya high boot, referee anatakiwa aangalie mpira huko kwenye himaya ya nani. Sawa, kama tunawania mpira alafu upo katikati hapa, alafu wewe ukaweka kichwa mimi nikanyanyua mguu, ni foul inayokwenda kwa yule aliyenyanyua mguu. Lakini kama mpira uko kwenye himaya yangu alafu wewe ukaweka kichwa, foul inakwenda kwako, which is what happened kwenye ile incidents.
Hapo unaleta kichwa.
Sasa incidents kama ile, kama mwamuzi hajui yani hili eneo kwamba bwana hili eneo dogo kwamba bwana mpira ukiwa kwenye himaya yangu huyu aliyeweka kichwa ndio foul, hata VAR iwepo huyo mwamuzi hawezi kufanya maamuzi sahihi.
Maamuzi yote.
Kwa hiyo nadhani labda TFF na bodi ya ligi na kamati ya waamuzi waangalie jinsi ya kuandaa waamuzi kisaikolojia, wapunguze hii hali ya kupaniki ambayo wakati mwingine inaathiri aina ya maamuzi ambayo anayafanya.
Kuwasaidia.
Lakini pia kitu kingine ambacho mimi huwa kinaniudhi nikiangalia mechi. Yes, tunaelewa kwamba waamuzi kuna muda wana maamuzi ambayo yanakuwa sio sahihi, lakini wachezaji wetu nao wanatakiwa wapunguze ile hali ya kuhamaki.
Kwa sababu na waamuzi nao wanatakiwa wa react kwenye ile hali kwa kutumia kadi zao, kwa sababu huwa waamuzi wanapata harassment mbaya sana kutoka kwa wachezaji and they don't do nothing.
Sure.
Sawa, yani wanasukumwa, wanakubali.
Wanasukumwa.
Wewe mwamuzi ukiwa kwenye mechi, you are in charge, wewe ndio bosi pale. Na ndio maana wakati mwingine mimi nilikuwa namuelewa hata mwamuzi Jonisi Arukia, kuna muda ile hali yeye mchezaji akiamaki, yeye alikuwa na amaki zaidi. And I thought that was okay, kwa sababu hata mimi nikiwa mwamuzi siwezi kuruhusu mchezaji just because wewe ni mchezaji wa Simba, Yanga, unifanyie bullying. Sasa siku hizi inatokea hata kwenye zile mechi ndogo, unakuta yani mchezaji ni kweli kosa kalifanya, lakini ile dissent ambayo iko kwenye kujaribu kutengeneza taswira kwamba bwana huyu mwamuzi amekosea inakwenda borderline kwenye kuwahara sawa waamuzi, na kwa bahati mbaya hawafanyi chochote.
Ndio.
Na pia bodi ya ligi nadhani pia ianze kile ambacho wenzetu wanafanya kwenye ligi za nje, retrospective action, kwamba mnaweza mkareview footage na mkafanya maamuzi hata baada ya mechi kwamba bwana kuna wachezaji A, uzuri hizi videos zinaonekana, unaona kabisa kwamba huyu ni Evans anamharass refa, huyu ni Juma, huyu. Make those decisions ili kupunguza hii hali ambayo nadhani itawasaidia hata wao waamuzi kupunguza hii hali ya kupaniki na kufanya maamuzi ambayo yanakuwa ni tofauti.
Mwamuzi anavutwa hadi bega.
Na waamuzi hivi, waamuzi wetu hawatumiki, hawawezi kuwa wako remoted. Yani kuna watu tu kazi yao ni
Kubadilisha direction.
kwamba tunamtaka mwamuzi, hii haiwezi kuwepo wachambuzi.
No, unajua hapa ndio mahali ambako pia mimi nakuwa upande wa waamuzi kwamba Juma, tunajua waamuzi wetu wengi wanatoka katika zile profession ambazo wakati mwingine mishahara inachelewa na huwa haitoshi, tofauti na kwa wenzetu ambako unaweza kukuta mwamuzi kama Hawa Duebo alikuwa ni kamanda wa polisi wa zamani, unaweza kukuta kuna mwamuzi fulani ni bank manager, yani wanachukua waamuzi katika, yes, kwa sababu waamuzi pia ni kitu part time.
Wana profession zao nyingine.
Lakini zaidi ya hapo pia waamuzi wanalipwa vizuri.
Hawaajiriwi.
Kwa mfano on average, kuna siku niliona mwamuzi kwenye ligi ya Ufaransa, and hatusemi kwamba waamuzi wetu nao tuna demand walipo hivyo, hapana, kwa sababu tunajua hatujafika huko, lakini wanalipwa vizuri kuanzia zile retainer fee za kila mwezi, posho. Kwa hiyo katika mazingira ambayo labda waamuzi hawalipwi ndani ya muda, and by no means am I saying kwamba waamuzi wetu labda hawalipwi ndani ya muda, lakini haya ni malalamiko ambayo off the record wengi wanayasema.
Waamuzi kamanda wanalipwa mishahara au posho?
Umeelewa?
Posho hawana mishahara.
No, kwa mfano duniani huko waamuzi wanalipwa kitu kinaitwa retainer fee. Retainer fee ni kama mshahara. Sawa, yani katika package ya malipo yao ile kuna retainer fee ya kila mwezi, kuna posho ya kila mechi, kuna per diem ya vitu kama nauli. Kwa hiyo labda neno mshahara tu kwamba salary ndio, lakini kuna fee. Kwa mfano kama wanasheria, kuna kitu wanasheria, kuna fee wanalipwa inaitwa retainer fee, ambayo ndio kama mishahara ambayo sisi waajiriwa wengine tunakuwa tunapokea, ndio kitu hicho hicho. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unakuta hapa mwamuzi anaweza akawa ni askari polisi, anaweza akawa ni mwalimu wa shule ya msingi, anaweza akawa ni askari magereza.
Na wengine hawa kama juzi mlikuwa mnamsema karibu mechi Singida pale, Wilson ni mwalimu pale Mwanza.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa wote tunajua tukiwa kweli kabisa hizi ni profession ambazo mshahara ni mdogo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mshahara huo huo mdogo afu uchelewe, kibinadamu unaweza ukaingia kishawishi.
Tamaa, yes. Na
Sawa. Na wakati mwingine unajua hizi timu zina watu ambao unakuta ana taarifa kwamba Juma wewe sasa hivi kuna mwanao anadai ada, labda kuna shida, kuna mama labda inabidi afanyiwe upasuaji. Yani wanazo hizo taarifa na watadili na udhaifu wako. Yani kwenye point of weakness ndio pale pale ambapo.
wanakupigia huko huko
Kwa hiyo sisi tunaweza tukaja hapa tukazungumza, oh, waamuzi wanatumika, lakini ungekuwa wewe Evans,
Ashachukua cha kwake ametulia.
kwenye hiyo situation.
mkeo ni mjamzito nyumbani, mama sijui ana kisukari, dawa zimepungua, ile fee yako ya posho sijui 200,000 sijui laki ngapi ya kila mwezi imechelewa kuja for some reason. Alafu nakuja mimi na timu yangu nakwambia, ah, bwana refa, mimi najua jamaa wamekuja, hebu chukua hii, chezesha fair. Unaingia kishawishi, hawa watu sio malaika.
Na kingine Juma, hiyo sio
Kwa hiyo inaweza ikawa ipo.
Inawezekana.
inaweza, hiyo ipo.
Ipo. Hii ipo hii.
Ipo hiyo.
Nimesikia hata unasikia tu kuna timu inakwambia mwamuzi fulani sisi hatumtaki.
Inatokea sana.
Na hii haipo tu kuanzia kwenye ngazi ya juu.
Hata kwenye amateur huku. Hiyo ipo.
Huku championship huko kwenye championship kuna timu
Sasa amacha si ndo kwenyewe sasa.
Tunacheza kwenye vumbi.
naijua kabisa ilikuwa nasafiri na waamuzi.
Yaani huko amateur mnaweza mkapeleka hela wote wawili kwa wakati mmoja.
Na mnaonana.
Mwenye hela nyingi ndo anashinda mechi.
Huko we huko kwenye ama cha mwamuzi anaweza akapewa hata nani kiroba cha mchele.
Kwa mfano kama mwamuzi kwa
Wewe unaongelea hela?
mfano mechi yetu ya Crown Media na online pale. Yule mwamuzi vipi yule?
Yule tena kama kibendera aliyekuwa upande wetu yule. Yule kibendera kuna namna.
Kuna tukio la referee mmoja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.